Sisi kwa miaka miwili ama misimu miwili mtawalia tumepotezewa malengo na Namungo FC. Kama kungekuwa kuna huo uhusiano, Simba Sports Club tunakwenda kucheza na Namungo msimu uliopita, Simba anapigania ubingwa, tunapata sare pale Namungo, Simba anapoteza mbio za ubingwa. Baada ya hapo tunavurugukiwa, tunakwenda kucheza nusu fainali na Azam Mtwara, tunafungwa. Baada ya kupata sare na Namungo hatukukaa sawasawa tena, tukaenda kufungwa na Azam FC, tukapoteana mazima. Msimu wa mwaka juzi huo. Msimu wa mwaka jana Simba anatafuta nafasi ya walau nafasi ya pili. Laiti kama tunashinda mchezo huo, mnyama anashika nafasi ya pili. Tunakwenda Ruangwa pale Namungo, tunakwenda tunapata sare na Namungo Football Club, mnyama anapoteana kwenye nafasi ya pili, tunaangukia nafasi ya tatu. Kungekuwa kuna huo uhusiano ambao watu wanajaribu sasa kurelate, Simba angepoteza malengo yake mbele ya timu ambayo tunaimiliki. Kinachotokea sasa ni watu wanatafuta pa kushika sasa. Baada ya mambo yao ya hovyo kubainika, wanatafuta washikie wapi kusawazisha. Ndio maana unaona vitu vingi sasa vinaibuka. Mbona yeye ana uhusiano na fulani? Mbona yeye sijui ana kitu gani na fulani? Kwa nini wasiseme siku zote? Lazima tusimamie kwenye haki na ukweli ya kwamba mambo wanaoyafanya Singida na nyuma mwiko ni mambo ya hovyo to the maximum, na hawapaswi kufanya klabu ya timu ya mpira wa miguu. Kila mtu asimame kwa miguu yake, kila mtu apambane kwa hali yake. Shida iko wapi? Mnakuwa mnapetiana petiana katika ligi yenye thamani kubwa kama hii.
Lakini kwa hili semaje, kuna haja ya kupitia kanuni. Mtu yuko timu A anaonekana yuko sehemu ya uongozi, alafu huku anamiliki timu B.
Siwezi kuenda ndani sana lakini ninachoweza kusema ni kwamba tuna kila sababu ya kujitathmini ili kutengeneza fair competition. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na ushindani, na ndo kitu ambacho watu tunakitaka. Lakini kwenda kwenye mechi ambayo una uhakika fulani atafungwa. Unajua kuna ile kwa mfano leo Simba anakwenda kucheza kwa mfano na Namungo. Unakuwa na uhakika Simba atamfunga Namungo kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao Simba vis-a-vis ubora aliyokuwa nao Namungo. Lakini sio unakwenda kwenye mechi unajua fulani atamfunga fulani kwa sababu fulani mwenyewe anataka kufungwa na fulani. Hiyo inakuwa haileti taswira nzuri kwenye ligi yenye ubora na thamani kubwa kama hii. Kwa hiyo ni swala la watu wenyewe tu, integrity, watu wenyewe kujichuja na kujitathmini ili tuwe na mwenendo mzuri zaidi.
Unasema mtaishi nao hivyo hivyo.
Ya, sisi watakachofanya tutaishi nao na tutaendelea kuwaumbua na tutaendelea kupiga makelele kadri tunavyoweza, kwa sababu uwezo huo wa kuzungumza bila aibu Mwenyezi Mungu ametujalia. Na katika hili hatutamficha yoyote wala kumwonea aibu yoyote, na tunawaambia wazi kwamba Singida na nyuma mwiko mnayoyafanya ni mambo ya ovyo kwenye mpira wetu. Haingii akilini hata kidogo kufanya mambo ya kitoto kwa kiwango hicho hata kidogo. Kwa hiyo tutaendelea kuwatanabaisha, na uzuri ni kwamba Tanzania nzima sasa wameshaona kinachoendelea baina ya watu wawili hawa, Sato na Sangara. Kwa hiyo kelele zinavyozidi kuwa nyingi ndipo tunapata ufumbuzi wa jambo hili. Hatukatai sisi kuwa na wao kuwa na ushirikiano wao, lakini wasifanye hadharani kiasi cha kutaka kuathiri. Yaani hivi sasa hata ukimuuliza mtoto wa miaka miwili anaweza akakwambia kabisa huyu na huyu wana 1 2 3. Sasa hatupaswi kufika huko.
Semaji, lakini mwenzako aliitwa kwenye kamati ya maadili. Tulisikia taarifa ile, tuliona ile taarifa ya Ally Kamwe kuitwa kwenye kikao kutokana na kauli zake.
Sasa unataka nisemeje?
Wewe sasa kama msemaji kwa upande wako,
Ndio nisemeje?
auogopi?
Yaani wewe utamani ni kujibu vipi yani?
Auogopi mwenzako aliitwa kwenye kamati kwamba wasemaji kuna mipaka kutokana na kauli zao?
Sasa ehe,
Semaji, Kuna tukio walifanya Singida hawa hawa Black Stars, wale wachezaji wao watatu.
Nadhani matukio ya maswali ya Singida sasa yaishe, kama maswali kwa jumla yameisha. Mimi naombeni niende zangu Qatar.
Ahmed, swali la mwisho.
40. Ndio
Jana imetrend clip ya Amri Kiemba akisema kwamba kipindi ambacho anacheza akiwa na klabu ya Azam, maandalizi ya Azam kwenye mechi ya Simba yalikuwa ni kama vile maandalizi ambayo anaenda kwenda kucheza mechi ya kawaida, kitu ambacho Zaka amekuja na akasema kwamba hizo ni kauli za uongo ambazo amezitoa.
kauli ya Amri Kiemba tunaacha ijibiwe na Zaka za kazi. Sisi hatutamjibu yote ambayo ameyazungumza legendary wetu Amri Othman Kiemba, tunaacha ajibiwe ama ajibizane na Zaka za kazi.
Shukrani.
Mmetosheka?
Kwenye harusi ulisema utavamia au kujua harusi inakuwaje?
Hatukukuona kwenye harusi semaji.
Watu wote uliwaona?
Jinchazi tulimuona
Kama star wenu walikuwepo kina Chancha za huwa kina Valentino
Ndio, watu wote waliokwenda kwenye harusi mmewaona?
maarufu.
Sawa, kama ulikuwepo semaji, harusi vipi? Ilikwenda vizuri?
Alhamdulillah.
Enjoy.
It was very fantastic.
Kula mnuso.
Achana.
Maana sio nasema
Ilikula ilikuwa ina ubaguzi, kila mtu mwenye njia yake anakula.
ilikuwa nzuri. Naje si kwa upande wa shemeji?
Na leo ningeenda. Mimi upande wa nani?
Dada.
Upande wa nani?
Wa muoaji.
Upande wa Azizi Kimweri.
Azizi Kimweri tena.
Si hana ndugu.
Ndugu hana ndugu kivipi?
Hana ndugu.
mlezi wake si ameonekana,
Mlezi wake sio
Basi mimi nitakuwa upande wa nani? Wa bibi harusi.
wa Hamisa, wa bibi harusi. Si mnyama bibi harusi.
Hatukosi sisi sehemu ya kujiweka.
Na bibi harusi ni mnyama.
Sana.
Na enjoy.
Na robo finali atakuwepo Benjamin Mkapa.
sio kwamba wamemteka,
Akija na bwana harusi hakuna shida.
Haina shida, haina shida.
Aje naye.
Haina shida, haina shida, haina shida. Hawezi kutekwa yule mnyama sana yule. Sio mnyama maslahi, yule mnyama sana.
Na kauli ya kusemaga ni kama tumempeleka kule.
Na so yule, so yule.
So yule. Kuna kipindi ulisema tunachomekea huko.
So huyo yuko jasusi mwetu mwingine anafanya kazi.
Sio yeye.
Sio wewe sio huyo.
Majasusi wenu sio kuonekana.
Huwezi kuwajua. Huwezi kuwajua.
Na wanafanya nao kazi vizuri kabisa.
Very well, very well, very well.
Hawajali wala nini. Hawajashtuka mpaka leo.
Hawezi kushtuka wewe amelala.
Maana wazee wote wale wanashtukia mambo ya jemedari washinde kushtukia majasusi walioko ndani pale.
Jemedari Saidi Kazumari na wachambuzi wote ambao wanasimamia haki kwenye uchambuzi wao, niwaambie ya kwamba wasitishwe na maneno ya wazee wa nyuma mwiko. Hawa wazee wanatumika, hawa wazee wanatumwa na hawajui kitu gani walichotumwa. Wachambuzi wasimamie kile ambacho wanaamini kwao wao ni sahihi. Unajua shida moja ni kwamba misimu miwili iliyopita mitatu huko nyuma, nyuma mwiko walikuwa wanasifiwa sana. Yaani walikuwa hata wakifanya kitu cha hovyo, makala nyingi mno za kuwasifia. Na hayo ndiyo maisha ambayo viongozi wa nyuma mwiko wameyazoea na wanayataka. Kwa mfano, nitakwambia tukio moja la hovyo. Kiongozi wa nyuma mwiko eti amekaa kwenye mechi, ananyeshewa mvua, anaonekana shujaa. Can you imagine? Vijana wanajimaliza, wanaandika makala nyingi nyingi kumsifia. Yaani mtu anafanya kitu cha kijinga, ni kitu cha kijinga mtu anafanya, alafu watu wetu wanamwandikia.
Kwani hilo ni kosa ile?
Yaani it's sawa ni kwamba barabarani magari yanapita, alafu wewe unapita katikati ya kugonge, alafu sisi tukuandikie makala wewe ni shujaa.
Unasimama katikati magari yanakukopa.
Sasa alikuwa anaonyesha vijana wake yuko pamoja
Lakini ana enjoy ball. Yaani vijana ananyeshewa na yeye yuko radhi kunyeshewa, wote tu.
na yeye akaamua anyeshewe.
Viwanja vinajengwa, alafu mashabiki wanawekewa sehemu ya kujikinga. Kuloa sio kazi yao, kuloa ni kazi yao. Sasa hawa viongozi wa nyuma mwiko, haya ndio maisha wanayoyataka. Yaani hata jambo la hovyo wasifiwe, sifiwe, waandikiwe makala nyingi, wanavimba vichwa, wajiona wanafanya kazi kwa ufasaha. Sasa watu wamechoka kuwa kasuku, kila siku kuandika maneno ya. Of course bado wapo watu wengine, wachambuzi wengine bado wanaishi maisha ya kikasuku. Sasa wamekuwa wachache, wengi hivi sasa wameamua kusimamia kwenye ukweli, na kwenye kusimamia kwenye ukweli ndio hawa wanashtuka sasa, mbona mashambulio na imeanza muda mrefu, achilia mbali hawa wazee, wameanza hata hao vijana wao. Sasa hivi makala za kushambuliwa zimekuwa nyingi, Sijui Lucky Dube akikosa anashambuliwa sana, anashambuliwa, anashambuliwa, tuna amani, tunashambuliwa, jamani, vita ni kubwa, tunashambuliwa. Ni kwa sababu watu wameamua kusimama kwenye ukweli. Dunia imewageukia baada ya watu kusimama kwenye ukweli, na ndio maana unaona wanawatuma wazee wao kwa sababu pressure na sio pressure ya kutengeneza, ni pressure inayotokana na ukweli halisi. Sasa mimi niwaambie wachambuzi wote hapa nchini Tanzania wanatakiwa kusimamia weledi wao, wanatakiwa kusimamia misingi ya kazi yao, na heshima yao inapatikana kwa wao kusema ukweli. Waendelee kufichua maovu, waendelee kusema ukweli, na mtu yoyote asiwe na wasiwasi, mimi nitawalinda. Jemedari asiwe na wasiwasi, mimi nitakulinda. Wilson Buluma usiwe na wasiwasi, mimi nitakulinda. James Lea na wote ambao wanasimamia misingi waende wakazungumze wanachoweza, mimi nipo kwa ajili ya kuwalinda. Hakuna mtu yoyote ambaye atawadhuru. Wasiogope maneno ya mtu yoyote, awe mzee, awe bibi, awe kijana, awe sijui nani. Hakuna mtu yoyote anaweza kumfanya chochote mchambuzi yoyote hapa nchini Tanzania.
Semaji, kwa hiyo
Semaji bodyguard, wewe unajiamini sana.
Mimi mtu hatari we, kila kitu mimi ninacho hapa.
Tunajua hata mwanzoni mwa msimu wazee wenu pia waliitisha mkutano.
Wazee wetu walikuwa na hoja, wale hawakuwa na hoja.
kwa wazee wa Jangwani hawana hoja.
Hawana hoja hata moja. Wewe nikuuliza wanalalamikia kitu gani, utasema kitu gani? Maana mimi nimesikiliza, yani sielewi, yani bana bodi ya ligi, bana sijui hakuna cha maana, wanawadhalilisha tu wazee wa watu masikini.
Amkeje mjadala?